Hujambo mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV kutokea hapa Magomeni Mikumi ambapo ipo ofisi ya Shabani Mpira Pesa. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yanahusiana na michezo na niko na Shabani mwenyewe hapa, utapata kumsikia kila ambacho tutakwenda kuzungumza naye hii leo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian ambaye anahakikisha mimi na Shabani tunaonekana vizuri kabisa. Karibu moja kwa moja tuungane naye Shabani kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali. Shabani, vipi?
Safi, tunashukuru.
Uko vizuri?
Niko vizuri kwa 100%.
Mambo yanakwenda?
Niko poa sana, mipango inaenda vizuri. Nimefurahi sana jana chama langu wenyewe wenye chama jana wamekaa kikao chini ya Mohamed Dewji Mo na chini ya mzee Jaji Mihayo, mwenyekiti wa kamati ya nini? Mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya klabu ya Simba, lakini umekaa na mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye anatambulika kisheria Murtaza Ali Mangungu. Wamekaa wamejadiliana, walichokubaliana tutakisikia, lakini nimefurahi, nimesikia jana wamekumbatiana na kila kitu kinaenda vizuri.
Lakini kwa upande wenu sasa hivi maumivu yamepungua, Shabani?
Si tumepoteza msimu huu, kwa hiyo maumivu hawezi kudumu. Mwisho wa siku hata mzazi wako akifariki utalia, lakini mwisho wa siku maisha mengine yataendelea. Mzazi anauma kuliko kitu chochote, lakini mtu anaweza kukusa amefua na mzazi au mtoto au mke, lakini yote mwisho wa siku unayaacha, unatengeneza maisha mengine. Msimu huu tumekubali, na Captain Mohamed Hussein Zimbwe nadhani kaandika kabisa kwamba msimu tumepoteza. Anawapongeza mashabiki wakiwemo na mimi nikiwemo, lakini anawapongeza viongozi wake akiwemo Murtaza Ali Mangungu na Mohamed Dewji Mo, lakini kasema vile vile anawapongeza watu wote waliosupport timu yao na wachezaji wenzie. Kwa hiyo msimu umepita, tunajipanga na msimu mwingine.
Mmoja wa wachezaji ambao niliona karibu atoe chozi ni Zimbwe Junior kutokana na kupoteza mchezo wao, lakini pia kupoteza ubingwa kwenye mechi yenu dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa dabi. Kuna baadhi ya wachezaji wengine unaona kabisa emotion yao inakuwaga ni hivi, lakini kuna wengine inakuwa ni tofauti. Unafikiri ni kwa nini na kwa nini Zimbwe waga anakuwa mara nyingi hivi?
Mohamed Hussein Zimbwe ni kwanza ni captain, lakini la pili yeye ndo senior kwenye hilo club. Huwezi kuwa senior afu ukaibeba klabu yako katika sehemu ya ovyo. Anajua uchungu wa klabu, na nimemuona kijana amekuja toka akiwa bado kijana mdogo mpaka leo amekuwa na ameipambania klabu yetu kwa moyo wake, na tumemuona anapambana, anadiriki kujituma kwa asilimia zake zote tupate matokeo. Na malengo yake ilikuwa tuchukue ubingwa aina yoyote, lakini tumeshindwa. Lazima awe na moyo ambao sio mzuri. Mimi labda niwaambie tu, watu wengi hawajui Zimbwe ni mtu aina gani. Mohamed Hussein Simba iko kwenye moyo wake, anaipenda sana klabu yetu. Kuna mechi tushakutana dhidi ya Mwadui Shinyanga, imechezwa ile mechi, lakini wakati ile mechi imeisha tulipoteza ile mechi. Na yeye tumeenda kambini kwenda kuwapa support wachezaji wetu baada ya mechi. Yeye amekaa pembeni peke yake kajikunja kama ambaye mtoto kama mtu ambaye labda kafiwa hivi. Mimi nikamfuata nikamwambia, ndugu yangu, huu ndo mpira, kinachotakiwa sisi tutazidi kusupport, lakini na nyinyi mujitahidi tuweze kupata matokeo kwenye mechi zetu zilizobaki. Nikazungumza naye akaniambia, bro, nafsi yangu imeumia. Yani ndo mchezaji ambaye nilimuona siku ile tunapoteza ile mechi, yeye nafsi yake ilikuwa imemuuma. Linda na wana Simba na klabu ya Simba itasapotiwa na wana Simba. Kazi ya matawi, kazi yake kusapoti klabu ya Simba pamoja na timu yao. Huwezi kusapoti ukiwa huku uko nyumbani, timu ikicheza Benjamin Mkapa, basi kamera ikikufuata, mbona hatukuoni hata Morogoro timu ikienda ukienda?
Hauonekani kwenye
Uonekani, unaonekana kwenye kijiwe cha kahawa chapa kalipustiki yako ya mdomo mwekundu, basi wewe unaenda kuiongelea Simba tu. Tuzungumzie Simba tukiwa tu tunatembea kwenye hii kitu. Ndio maana hii naitoa watu watakaoikata hii au sio Simba wanafiki. Na ndio maana Mohamed Dewji kikao cha jana kisingekuwa halali bila kufuata hii katiba. Kafuata katiba, kaitisha watu wake, wamekaa kikao, hajaropoka, hajafanya chochote, kazungumza. Niwapongeze tena, nimpongeze mwekezaji Mohamed Dewji, nimpongeze mzee wa baraza la ushauri Mheshimiwa Jaji Mihayo, mtu mwenye akili nyingi sana kwa kukubali kwenda kile. Lakini nimpongeze Murtaza Ali Mangungu na wajumbe wengine wote wakiongozwa na mzee mwenye hekima na busara, mjumbe wa kafu wa kudumu Ismail Aden Rage. Wamezungumzia Simba kwenye mapana mazuri sana, na nimemsikia mzee wangu Rage anasema anamshauri tajiri katika ushauri wao asajili wachezaji waliokuwa bora, twende kupata raha. Simba Sports Club ni klabu inaongozwa kwa utaratibu, sio klabu ya vijiwe vya kahawa.
Shabani, unafikiri ni kwa nini vikao vimeanza mapema hivi? Hata msimu umeisha tu mapema kweli unaanza vikao?
Mwezi wa 7, mwezi wa 9 ligi inaanza, bado miezi miwili. Lazima tujipange, usajili unafanyika vipi, nani na nani kakosea, aliyekosea hata katika usajili au alokosea katika mambo yetu, tutajua tutaenda kumweka wapi au tutafanyaje. Ndio maana tumekaa vikao. Timu yetu itahitaji kwenda kwenye season, timu yetu itahitaji vitu vingi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujadili. Mohamed Dewji kaja, atakaa chini na naona kuna mwamba Jayrutty na yeye atakaa chini, watakaa watatafakari mikakati, waijenge Simba iliyokuwa imara, si tupate furaha. Hatutaki karaha, tunachohitaji ni furaha. Furaha haiwezi kujengwa kwa kutukanana tukanana au kuongeleana maneno ya ovyo. Furaha ndo kama ile. Ndo maana nawaambia kila mwenye tawi arudi kwenye tawi lake, kila mwenye sehemu yake arudi sehemu yake, wakae chini watafakari. Kumkashifu kiongozi unajikashifu na wewe. Leo ukimkashifu mkeo na wewe kashfa hiyo ya kwako, kwa sababu mkeo ndo unaishi naye. Leo ukimkashifu mwanao na wewe kashfa unayo. Kwa hiyo na wewe unayo. Leo ukimwona mtu analopoka, huyu anatumiwa hela kutoka nje, na kwa bahati nzuri mwenyewe kathibitisha, anapigiwa simu nyingi sana kutoka nje. Kwa hiyo 50,000 50,000 za kununua machate mazuri anazipata kwa sababu ya simu za nje. Tumwambie tu achukue ile hela, lakini Simba ni taasisi inaongoza kiutaratibu, atulie kama maji mtungini. Simba inajengwa na wana Simba wanaoipenda, sio wewe foreigners uliotoka Msumbiji ukaja ukalala sokoni, leo ukapata mji unataka kuiongelea Simba. Simba wanaongelewa ni Simba yao.
Shabani, tumalize kwa sababu bila shaka ujumbe umemfikia
vizuri sana, na kama ana madongo mengine yaje na nimwambie namkataa. Muhindi sio mwanachama wa tawi la Mpira Pesa.
Muhindi yule mweupe yule?
Sio mwanachama wa Mpira Pesa, na mimi mwenyekiti wa Mpira Pesa simtambui na hajawahi kuwa Mpira Pesa. Kuna siku alikuwa anapita akanikuta hapa mimi nazungumza na watu, akaja waandishi wa habari na yeye akaombwa afanye interview hapa ofisini akafanya, ila sio mwanachama wa Mpira Pesa.
Sina kama yeye ni mwanachama.
Sina, hajachukua kadi kwangu. Muulize kadi hiyo kampa nani na akachukulia wapi? Hajachukua kwangu. Mimi kama nikiwa mwanzilishi wa tawi la Mpira Pesa namba 1, mimi ndo mwanzilishi wa hili tawi. Kabla haijawa tawi kijiwe, mimi nipo mwanzilishi. Sijawahi kupokea mwanachama kama yule hata siku moja.
Hauwezi kumpokea.
Hapa na rejea zangu zote ninazo. Mwanachama akija hapa kama ana discipline hawezi kupokelewa. Hatuongei mambo ya kiuni. Kama unahitaji kitu chochote cha kuelimishana, njoo kwenye tawi, tufungue utaratibu wetu tuweze kujadiliana, sio kulopoka na kusema maneno ambayo hayana msingi.
Na hiki kipindi Shabani ndio tutajua wana Simba kweli.
Ndio sasa hivi wanajulikana wa kweli na wale waliokuwa kama anavyosema ukitia mafuta wanalipuka. Kwa hiyo washatiliwa mafuta ya vocha ya 20,000 wanalipuka ovyo, wanaikataa katiba yao. Maana kwa mujibu wa maelezo yake kaikataa katiba. Yule kijana, si ndio uongo? Kaikataa katiba. Hawezi kukubali wakati yeye forena wa Mozambiki. Kuna mtu anajua mpaka kijiji chake. Yule mtu wa Msumbiji. Msumbiji watu wa vita muda wote. Tanzania tushai kupigana. Kwa hiyo anawachokoza watu wa Simba ili wagombane. Niwaambie wale wa Simba wawe na tahadhari na hawa watu. Si wa Tanzania tunapendana, ndio maana klabu yetu inasema nguvu moja. Nguvu moja maana mkae pamoja mtafakari. Leo ataondoka wanomsema. Aliondoka kaka yangu Swedi Mkwabi. Tukasema Simba sasa itakaa vizuri. Wakasema Salim Tayageni Muene akiondoka kwenye bodi akija Mohamed Dewji Simba itafanya vizuri. Leo Salim ndo mwenyekiti wa bodi. Simba tumebeba kombe. Linapotokea tatizo kaeni chini mtafakari. Sio, umeelewa? Msiropokeropoke kwa sababu mshapewa 200.
Shabani, kuna namna yote mnajifunza kutoka kwa majirani zenu?
Wao hawana cha, sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwao.
Mpaka leo.
Yote yaliyopita hata wao wamepitia. Tuliwapoteza miaka 4 bila chochote, wakawa wanaona giza.
Wamerudisha.
Chini wakatafakari kwamba tulipoteleza wapi, wamejiweka sawa, wamerudi kwenye mfumo. Na Simba tujitafakari tulipoteleza wapi, Kodi na bado muda tunao, kwa sababu Simba imeanza 36.
Bado muda mnao.
Leo hivi vizazi vya mwaka 2000 wamekuta Simba imeanza 36. Toka kipindi hiko tushapoteza. Nimemsikia mchezaji wangu wa zamani beki Kisiki Boniface Pawassa Boni ambaye alicheza kuanzia mwaka 2000 na 2000 mpaka 2010 Yanga tumefunga mara 8 mfululizo. Ukitaka rekodi mfuate Boni, lakini kasema, na kwa wale wanaojua Simba wanaifuatilia wanajua zile rekodi zipo. Sasa unamkuta mtu kashakuwa forena, kashakuja hapa anaizungumzia Simba akiwa forena. Kaizungumzie nini Silva nini Silva ya Rio dina Mpula ya kwenu Mozambiki, usiongelee Simba. Simba ni taasisi ambayo imepitia magumu mengi, imepitia vitu vingi. Wanachama wale wa sasa wangekuwa enzi hizo wachezaji wetu wanakunywa maji ya kiroba, tunawachangia hela kwenye kikofia Tanganyika Packers au uwanja wa Kinesi wa Mzee Kinesi, wasingeipenda hii timu.
Ila sie kote tumepita huko. Kote tumepita.
Tunatambua vizuri.
Tunatambua vizuri, ndio maana kila hatua zina, kila kitu kina wakati wake. Leo tumefikia hapa, tuna tajiri wetu Mohamed Dewji, tunamheshimu, tumempambania na tunajua anaipambania klabu yetu na ana mapenzi na klabu yetu. Tunamsapoti, lakini anapotakiwa kuambiwa mtu anaambiwa, lakini sio kwa kumwambia aondoke. Sasa leo kuna watu wako nyuma ya Mo kwa sababu waonekana wanamtetea Mo, wanampondea mtu mwingine wanasema. Lakini Mohamed Dewji na yeye mwenyekiti wa bodi, yeye ndo anaongoza taasisi yetu. Likitokea jambo anajua na yeye yumo, ndio maana kawaita sasa wale watu. Akulopoka. Umemsikia kalopoka? Kawaita kistaarabu. Kalopoka kama anavyolopoka yule mpaka lipstick. Hajalopoka kwa sababu anajua katiba yake inazungumza nini. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba tutulie, klabu yetu iko sehemu salama, iko na watu waliokuwa salama chini ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji, na tumepata bahati kaongezeka Jerut na wameongezeka wengine, tutatangaziwa. Tumesikia MBet amefeli, wanakuja wadhamini wengine watatangazia. Tutaenda katika msimu unaokuja tukiwa na nguvu moja na tutasapoti wale ambao watasapoti, watasapoti, wasiosapoti kwa sababu ya mambo yao hawatosapoti. Leo sishangai kukataliwa viongozi. Leo kuna watu walikuwa hawamtaki baba yetu ala hayati John Pombe Magufuli na mazuri yote aliyofanya. Hawa watu wa kukaa vijiweni na kupiga makelele walikuwa wanamkataa, lakini leo ukimaliza Kimara ukienda mbele kidogo unakuta barabara 4 kwa 8 unaanza kumtaja huyu Magufuli, lakini hao na wenyewe walikuwa hawamtaki.
wanaanza kumtaja,
Kwa hiyo hata hili sasa hivi akiondoka muktadha kipindi chake ikifika kwenye rekodi zetu mwaka 93 kocha Abdallah Kibadeni, kuna viongozi walikuwepo, lakini mwaka 2024 Simba tunacheza fainali, kiongozi Murtaza Ali Mangungu, na kwenye rekodi ipo haifutiki. Mwaka 2013 tunaenda kumfunga nyuma mwiko goli 5, tunachukua na 2012 tunamfunga nyuma mwiko goli 5, kiongozi Ismail Aden Rage, hiyo haifutiki. Aliyopiga hat-trick kwenye mechi ya Simba Yanga Abdalla Kibadeni, haifutiki. Sawa, lakini na wewe mwanachama unajenga historia gani? Mi historia yangu nimeshiriki kutia mkono wangu kwenye mechi ya fainali mpaka Simba tunaweza fainali kombe la shirikisho mwaka 2024, kwa sababu 2003 nilikuwa kijana mdogo, babu alikuwa ananibeba, mwaka 93 ananibeba babu, tunaondoka familia tunaenda kuangalia Simba uwanja wa Shamba la Bibi zamani Uhuru. Kwa hiyo mimi historia yangu sasa hivi nimejenga, nitawaambia wanangu au wajukuu zangu mwaka 2024 nilishiriki katika kuhakikisha Simba inafika hatua ya mbali katika mashindano ya Kafu, na tulicheza fainali na mchezaji bora alikuwa Joshua Budo Mutale wa ile mechi.
Nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru sana, karibu sana.